Tunakuja na huduma moja ambayo itatikisa mji huu tarehe 31 mwezi huu. Itakuwa ni Happy New Year ya tofauti sana.
Kwa tutakuwa tunafungua mwaka sasa kama My Dream.
Tunakuwa fungua kama My Dream na kama barbershop kubwa kanda hii ya Ziwa na ikiwezekana hata Tanzania nzima.
Kwa sababu umeligusia sasa, haiwezi kuwa tena siri. Tugusie hapo, jambo gani hilo kubwa?
Naomba maji ya kunywa kidogo.
Ushushe pumzi kidogo.
Nishushe pumzi kidogo kwa sababu hilo tukio, wanakahama naomba mkae sawa. Itakuwa ni tukio moja zuri sana. Nimesema kuna huduma ya regular, VIP, naomba tutumie Kiswahili.
VIP
Regular ni kawaida,
kawaida, VIP watu mashuhuri.
mashuhuri. Sasa iko kinachoenda kufunguliwa tarehe 31 mwezi huu ni huduma za kifalme. Yaani wewe ni mfalme, unakaa kwenye chumba cha kifalme.
Na unahudumiwa kifalme.
Kifalme. Kwa hiyo tarehe 31 tunaenda kuzindua chumba cha kifalme ambacho ukiingia kule wewe kama hata unasindikizwa na bodyguard 30. Wote watakuwa kule ndani na
Wakati unapata huduma mabodyguard wako wametulia.
wako wametulia pale na refreshment zinakuwepo. Wewe unakuwa ni mfalme kweli kweli. Kwa hiyo tarehe 31 tunaenda kuizindua rasmi hapa hapa kama kawaida. Gold FM washirika wetu itakuwa ni kipaumbele kabisa cha kuweza kutuhabarishia watu wengine, lakini tunaambia wanakahama wafike pale.
Lazima tuwepo.
Kutakuwa kuna uzinduzi mmoja ambao siseme sana nikamaliza uhondo, kutatokea kitu kimoja ambacho kitaleta kamshtuko kidogo kwamba kuna tukio gani pale.
Kizito.
Yeah, kwa hiyo nisimalize sana uhondo. Tarehe 31 tu tunaomba mkutane pale muone iko chumba cha kifalme, na tunawashukuru wanakahama na tunawaomba tena, tunajenga iko chumba cha kifalme kwa sababu ya kuwafanya nyie mrelax.
Ndio.
Mji wa kibiashara huu kaka, mtu anakaa huko amehangaika, tunataka unapokuja uhudumiwe kifalme.
Yeah.
Na ndo najibu swali lako, tunajitofautishaje na barbershop nyingine? Ndo tofauti yenyewe hiyo. Sisi tunahudumia mpaka wafalme.
Huduma za kifalme. Kwa sababu tunajua barbershop nyingi kuna hiyo regular na VIP.
Yes.
Kwa hiyo hichi ni kitu kipya kabisa Kahama.
Too exceptional.
Lakini vipi kwenye bei, itakuwa zile zile za kizalendo au za kifalme?
Brother, ukishakuwa mfalme wewe bei so jambo la kuuliza. Unapokuwa mfalme wewe unasema hiki sijakipenda.
Bei sio shida zako.
Sio shida zako hizi.
Yaani wewe unapokuwa mfalme unasema sijapenda huduma, sio bei ni shilingi ngapi. Kwa hiyo sisi tunaamini ili uwe mfalme unatakiwa upate huduma za kipekee. Na ndio ufalme. Ufalme maana yake ni upekee. So hatutegemei ndugu mfalme uingie pale alafu uanze kuuliza bei bana.
Alafu tena wewe unapewa huduma, unaambiwa
Pay hii hapo unachanja. Tutakuwa na mashine ya kuchanja pale.
unachanja pale za kuskani nini?
Yaani mfalme atembei na pesa nyingi, yeye anachanja tu, anaskani, anaondoka. Yeah, kwa tutakuwa na huduma hizo pia.
Bwana.
Lakini kabla sijasahau, tutafungua rasmi Cash Point, My Dream Cash Point pale.
Ndio.
Masaa 24 utakuwa unatoa hela, unapata huduma pale pale, unatoa na hela pale pale. Lakini pia na watu wengine ambao hawaji kupata huduma pia mnakaribishwa, mnaweza kutoa hela
Kwa hiyo mfalme anaweza akaamua akatoe tu pale nje aje kuweka cash pale.
au akachanja. Exactly. Pale pale huduma zote zinapatikana. Tutaki mfalme aanze kuvuka barabara ahangaike.
Aanze kuhangaika.
Ametumia milioni moja, milioni moja na ziko pale pale nje, anachukua, anafanya malipo.